Kwa ulimwengu wa sasa tumeona kuna wimbi kubwa la watu kusambaza taarifa za uongo kwa kutumia mitandao. Na mara nyingi kusambazwa kwa taarifa hizi za uongo au tunaita kusema taarifa za kizushi ni pamoja kwa nia ya kumtishia mtu, kumtukana mtu, kumdhalilisha mtu, kumletea mfadhaiko mtu, kumwaibisha kwa kutumia mitandao, na vile vile kupotosha umma au jamii kwa kutumia mtandao. Hii ni kosa na ambalo linatambulika katika sheria ya makosa ya mtandao ya namba 14 ya 2015 katika kifungu namba 16, ambapo mtu yoyote atakayefanya kosa hilo, yani la kusambaza taarifa za uongo kwa nia hizo mbalimbali nilizozitaja, akifikishwa mahakamani na akakutwa na hatia, adhabu yake ni kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania milioni 5 au kifungo cha jela kisichopungua miaka 3 au vyote kwa pamoja, yaani faini pamoja na kifungo. Kwa wale ambao wanafanyiwa vitu kama hivi vya kuzushiwa taarifa za uongo kwa nia mbalimbali, kuweza kutoa taarifa katika kituo cha polisi, kwa sababu hili ni kosa la jinai. Kwa hiyo waweze kutoa taarifa katika kituo cha polisi ili wale wanaofanya makosa hayo waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Na vile vile natoa wito kwa wale wanaofanya makosa hayo kuacha mara moja, kwani sheria ipo na watachukuliwa hatua.